Zinazotumia umeme. Tuktuk hizo zina uwezo wa kusafiri hadi kilomita 120 kabla ya kuchaji tena. Mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa tuktuk, Wycliffe Mwale, ameelezea kuwa hatua hiyo itasaidia sana sekta hiyo kibiashara.
Miungano ya uchukuzi kaunti ya Mombasa imekumbatia mfumo wa uchukuzi wa kutumia magari yanayotumia nguvu za umeme kwa lengo la kukabiliana na maafa ya moshi wa kaboni unaochafua mazingira na utokanao na magari yanayotumia mafuta ya petroli na dizeli. Mfumo huu wa uchukuzi ambao umeanza kushika kasi katika uchukuzi wa tuktuk na pikipiki umepokelewa vyema na wasimamizi wa miungano hiyo na kuutaja kama utakaosaidia kutunza mazingira.
Cha kwanza kabisa, hii gari lazima uwe msafi nayo. Hiyo tayari tumeshaanza kuhifadhi mazingira. Haina kelele, pollution free, itasaidia sana.
Wakiongozwa na Wycliffe Mwale na mwenyekiti wa muungano wa tuktuk kaunti ya Mombasa Benjamin Jumwa, wameshinikiza kupatikana kwa urahisi kwa vipuri vya tuktuk hizo sawia na kujengwa kwa viwanda vya kuziunda humu nchini.
Ziongezeke kwa soko ili nayo hata bei ya vitu zingine kama batteries zikuwe nyingi na at least ziwe kuna betri ambayo inaweza enda muda mrefu kiasi. Otherwise hii kwangu iko na faida kubwa, hata kwa madereva wengi itakuwa faida kubwa, especially watu wale kule mashinani ambao kuna stima lakini petroli kule ni shida. Hii ndio na iko na nguvu, kuna nguvu ya kubeba mizigo, kuna nguvu ya kubeba abiria. Hata ukiangalia ndani inaweza kaa abiria wanne, ni kubwa kidogo hata kuliko ile ingine.
Tuktuk zinazotumia nguvu za umeme zipo na uwezo wa kusafiri kilomita 120 bila kuchaji betri, huku kujaza chaji yake ukichukua muda wa saa 4. Watumizi wa kaunti hii ya Mombasa wakisema bei yake ni nafuu kushinda kutumia petroli.
Pesa nilikuwa natumia kujaza mafuta ilikuwa pesa nyingi sana kwa siku. Sometimes hata unapata dereva anaweza enda kakwamia kwa barabara kukosa mafuta, lakini juu hii hakuna mafuta yote tunashughulika nayo, inakuwa faida imepanda juu kiasi.
Kama mafuta unatumia 1,200 na hizi utatumia robo ya ile mafuta ambapo utaiswap mara moja, inamaanisha utalipishwa kwa fuel shilingi 400. Tunaikumbatia 100%.
Aghalabu aina hii ya magari hutumia mota moja au zaidi ya umeme inayotoa nishati kwenye betri. Ubora wa betri ya magari haya hutofautiana na aina ya gari, lakini kwa upande wa sifa kwa ujumla hayatoi moshi na wala hayana kelele wakati yanapotumika. Ruga Ivan, Look Up TV.